Rasmi katika eneo la Tatu City, ukilenga kuwawezesha wanafunzi wadogo kupata maarifa ya kidijitali na misingi ya upangaji wa programu. Mafunzo haya yanatolewa kupitia mradi wa kijamii unaolenga kukuza ubunifu na uelewa wa teknolojia miongoni mwa vijana na kuandaa kwa fursa mpya katika uchumi wa kidijitali. Uzinduzi wa mpango huo uliambatana na mahafali ya kundi la kwanza la wanafunzi 20 kutoka shule ya msingi waliomaliza mafunzo ya wiki 13 kuhusu tovuti mbalimbali na akili mnemba. Viongozi wa elimu wamesema mpango huo ni hatua muhimu ya kuandaa kizazi kipya kwa maarifa yanayohitajika katika soko la ajira linalobadilika kwa kasi. Mafunzo haya yanatajwa kuwa chachu ya kuibua vipaji vya kiteknolojia huku wanafunzi wakionyesha uwezo wa kutumia roboti na akili mnemba kutatua changamoto halisi za kijamii na kimazingira.
Calling it the After Schools AI program, where we are getting kids from the community, from the public schools and other schools around Tatu City, where they can come and be taken through the basics of AI after the schooling, after the school lessons, and give them another scope, another view, another perspective of the digital economy and the digital world and the opportunities out there.
AI with all these digital skills that they're learning, not just building static websites to look at, but you can build solutions to very many different problems in this age.
It's an AI skilling for elementary schooling. And these are our students who are in grade 13-year-olds to 15-year-olds, who are really at what we would call our future.
Wakazi wa